Wameoana jana, leo hamna ndoa. Sababu ni nini? Sababu wakati mwingine inakuwa kwamba mwanaume hana nguvu kwenye nyumba ya kuongea, kwa sababu kila kitu ni cha mwanamke. Hana pawa ya kuzungumza ndani ya nyumba, kwa sababu kila kitu alichokikuta ni cha mwanamke. Wakati mwingine unaogopa kutumia kitu hiki, unawaza labda kitapasuka, mke wangu atanielewa, kwa sababu umekikuta. Na usiruhusu kijana wa kiume kuishi kwenye nyumba ambayo umemkuta mchumba wako anaishi anailipia kodi. Usiruhusu. Ukitaka ujenge heshima, ni heri yeye ahame aje kwako, au mkatafute chumba ninyi nyote wawili, mwanze maisha upya. Dharau zitapungua, zitakuwepo, lakini zitakuwa chache kuliko mkute mwanamke ana kila kitu mtiani. Na hata kama akiwa navyo, basi hakikisha wewe umemzidi. Lakini mwanamke akikuzidi, changamoto. Wengi mnaweza mkasema, oh, sio kila binti yuko hivyo. Sawa, sio kila binti yuko hivyo, kaishi naye ndio utakapojua kwamba sio kila binti yuko hivyo. Huyo binti anayesema hivyo leo kwamba sio mabinti wote, anayesema hivi sasa hivi ni kwamba aliingia kwenye mahusiano, alimkuta mchumba wake ana kila kitu, kwa yeye akawa chini. Kwa hiyo vijana wenzangu wa kiume, naomba kwenye hili swala tujitahidi, watukute wachumba zetu tuna vitu ndani, hata kama ukiwa navyo nusu ya vitu ambavyo vilihitajika viwepo ndani, afadhali ipo nusu hiyo ya kwako. Hii nusu sasa, hata kama naingia, mtapambana ninyi wenyewe wote. Na mara nyingi unamwacha nyumbani, unaenda kazini, mnajadiliana hapa tunafanyaje, tununue kitu hiki, mnanunua, lakini anajua pesa ambayo imenunua kitu hiki, mpambanaji wa kwanza ni mwanaume. Hatusemi wao wasipambane, wapambane kupeana sapoti kwenye mambo mengine, lakini hakikisha mzigo mkubwa kijana wa kiume unapambana nao.